Leo kwenye meza ya wabunge tumekuja kutoa mwendelezo wa stori ambayo tuliwaletea mwanzo exclusive kabisa kumhusu Esma Platnumz, dada wa kwake Diamond Platnumz, ambaye tunafahamu juzi tu alivalishwa pete ya uchumba, kesho yake mahali ikapelekwa nyumbani na siku iliyofuata ndoa ikatiki. Na leo tumerudi kujazia stori ya Esma Platnumz, dada kindakindaki wa Diamond Platnumz, na ameolewa mke wa tatu. Tuliwajuza hilo toka mwanzo. Sasa tupo hapa kuwapa background ya Yahaya ambaye kabla ya kufikia hatua ya kuoa mke wa tatu, haya ndo yalikuwa maisha yake. Mnayemuona kwa video ni mke wa kwanza wa Yahaya, ni mtu asiyependa kabisa mambo ya mitandao, na huyu ndo mwanamke alitafuta pesa hadi kuhakikisha mumewe anaenda nchini South Africa kuhaso. Lakini unaambiwa baada ya kufika South Africa mwanaume akaingia kwenye dawa, kwenye kazi ya kuuza unga. Basi mambo yakanyoka, na kama mnavyomuona sura imechange from village boy to a town boy. Basi bwana, baada ya Yahaya kupata pesa akaoa mke wa pili. Mambo yalikuwa si mabaya haswa, sababu mke mmoja alikuwa South Africa na mwingine alikuwa Dar. Sasa shida imekuja baada ya kukutana na Esma Platnumz, dada wa kwake Diamond Platnumz. Unaambiwa Esma lengo lake ni kuishi gorofani, kalazimisha mwanaume nyumba alonunua na mkewe mkubwa aishi yeye. Mambo ni mazito. Hadi hivi tunavyoongea tayari Yahaya yupo na kesi kubwa tu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ikimhusisha yeye na mkewe wa pili, mke mkubwa. Na unaambiwa tayari wameshauza nyumba ya Kigamboni na mwanamke saizi anadai talaka. Na hakuna ndugu wa Yahaya aliyehudhuria harusi ya Esma siku ya jana, hata mmoja, na aliyehudhuria pale alikuwa mama wa hiari wa Yahaya. Hadi hivi tunavyoongea hivi sasa, Esma hatambuliki kwa ndugu wa mume wala mtu yeyote ambaye anatokea kwenye familia ya mume. Na hiyo pabu ambayo mke mkubwa anasema iuzwe wagawane nusu nusu, Yahaya anaogopa, hataki iuzwe. Lakini pia mwanamke anataka duka la TV na vitu vyote ambavyo vipo kwenye majina yake viendelee kuwa vya kwake. So Esma Platnumz amechanganyikiwa kinoma sana na hataki kuelewa kama mbichi na ziwe mbichi. Mambo ni mazito, lakini pia sisi tunajiuliza, je, Esma Platnumz kuwa mke wa tatu ni desperation ama ni kitu gani kimemsababisha Esma aolewe kuwa mke wa tatu, ama alitamani maisha ya Queen Darleen au kitu gani hasa kilichomsababisha yeye kukimbilia maisha ya ndoa ya mke wa tatu? Kuna interview ambayo ameifanya kaka wa kwake Esma Platnumz Momo, na yeye ameconfirm story za kwamba Esma Platnumz kaolewa mke wa tatu ni za
Na mwanamke yote ana haki. Hakuna mke wa watu, bali kuna mke wa mtu, alafu kuna mume wa watu. Fahamu nzuri? Kwa Esma ni mke wa mtu, alafu yeye Esma ameolewa na mume wa watu. Kwa vizuri? Kwa hiyo mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye mwenye wake wawili ni jambo la halali kabisa, limepitilizwa. Labda tungesema anaolewa mwanamke wa sita, tungesema hiyo kaitoa wapi ya sheria? Lakini ni mke wa tatu, si mke wa pili, ni jambo la halali kabisa. Tena kafuata misingi ya dini, na dini nataka hivyo, na Mungu katuambia hivyo. Ndio mpaka haya nikawaambia hapa. Mungu katuambia kabisa kwamba tuoe katika wanawake ambao tunawapenda, wawili, watatu, wanne. It's okay, hamna baya lolote isipokuwa kuna maneno ya kibinadamu. Unajua wakati mwingine mwanadamu akishakula akishiba anajionaga na akili. Muda mwingine mpaka kupitiliza, mpaka yani mwingine anajua na akili mpaka Mungu kamzidi. Lakini hakuna asiyekuwa na
na bonge la sherehe linakuja, na hilo ndo tunalolisubiria kwa hamu kama zote. Unajua usafini mambo huwa mazito, hasa hasa yanapokuja masuala mazito kama hayo. Tunaamini hiyo harusi ambayo inatarajiwa kufanyika siku za hapo mbeleni itakuwa kubwa, lakini matashtiti ambayo tayari yanaendelea kwenye familia ni makubwa sana, na sisi kama The Original East Media tunataka kujua kindakindaki, kinaga ubaga ni kipi hasa kitakwenda kutokea baada ya mke wa pili ambaye yupo hapa Tanzania kuliamsha dude na kutaka taraka na kuomba mali nusu kwa nusu bila kuacha senti hata moja kwa mumewe. Hataki mambo ya ukewenza, hasa na mtu kama Esma Platnumz ambaye anatoka familia yenye vituko na vitu kama vyote. Mnaambiwa sakata ni kubwa sana, na sisi tunaendelea kulifuatilia zaidi tuweze kujua.
Ni kitu gani hasa kitatokea baada ya kila kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Labda tu ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia zozote za moto. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out. Bye bye.